Yes, kupitia East Africa Radio, legendary producer, namzungumzia producer ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kwa miaka mingi sana. Namzungumzia Master J, ambapo kupitia kipindi hiko cha East Africa Radio ameweza kuzungumza alipoulizwa kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, na akasema kwamba ukitaka kuzungumzia wasanii wa kike na ambao wanafanya poa vizuri na kufanya Bongo Flava kuwa kipaumbele na kujivunia kuwa naye, basi ni mwanadada Zuchu. Lakini pia akasema kwamba licha ya hivyo pia hakuna msanii yoyote wa kike Bongo ambaye anaweza kumzidi Zuchu. Yaani Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao ameweza kuja kugeuza kibao, yani ameweza kuja kutoa ile dhana kwamba wasanii wa kike huwa hawawezi na hata kama wakiweza hawafiki mbali, na kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wenye vipaji vikubwa sana, na ameweza kulithibitisha hilo kwa kuendelea kutoa hit back to back, na amesema miongoni kwa wasanii wengi wa kike wamekuwa wanatoa hit sawa, wanafanya vizuri, lakini hawana muendelezo wa kufanya vizuri. Amewataja wakina Nandy, Maua Sama, Ruby na wengine wengi, lakini pia amesema Zuchu hakuna msanii yoyote wa kike Bongo ambaye anaweza akamfikia Zuchu. Sasa mara baada ya pale watu wakawa wamezungumza vitu vingi sana, wakaweza kuleta ushabiki mbele na nini, wale timu Nandy, timu nani, timu nani, wakaweza kuzungumza pale. Sasa kwa hiki ambacho amekisema legendary producer Master J kupitia East Africa Radio, una kipi cha kuzungumza? Je, amempakulia minyama Zuchu ama ameuzungumza ule ambao ukweli ambao unatakiwa? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie Master J kwa hiki amezungumza ukweli kiasi gani. Na kama wewe tunafahamu Master J amekuwa licha ya kuwa ni judge katika ile show ya Bongo Star Search, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wana jicho lile la mziki, lakini pia wana sikio la mziki, yani wakiona hiki ni kipaji ama hiki sio kipaji. Lakini ameweza kumwaga maua yake kwa Zuchu kwamba ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri na hakuna msanii yoyote wa kike Bongo ambaye anaweza akamfikia Zuchu. Kwa hiki ambacho amekizungumza, wewe una kipi cha kuzungumza? Unafikiri Zuchu ndiyo top kwa wasanii wa kike? Na amesema kwamba wapo hata wasanii wa kiume hawamgusi hata kidogo Zuchu, yani ukitoa wale A-list, waliobakia wote anaweza kuwapita kinumbers, lakini pia kitalent na kipaji na kila kitu. So haya ni maoni yake, na akasema kwa watoto wa kike yeye ndiye namba moja. Kwa hiyo unaweza kumpanga yupi ni namba moja, mbili ni upi, tatu ni upi, ama nne ni upi? Nitajie top 4 yako wewe kama wewe. Lakini kwa producer Master J yeye amesema kwamba Zuchu ndiye namba moja na hakuna yeyote ambaye anaweza akamfikia kwa wasanii wa kike, lakini sije kafikiria ni wasanii wote. Sasa drop your comment kupitia comment section kuhusiana na hiki ambacho Master J ameweza kukizungumza hapo alipokuwa akihojiwa kupitia radio ya East Africa Radio na East Africa TV pale, na kuzungumza kile ambacho yeye amekiona kwa Zuchu. Sasa wakati wako ni sasa, maoni yako ni muhimu zaidi kutokana na hiki, na unaweza kunitajia wale top 4 wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri 24 25, na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambao unaweza kujipatia mastori yote makali na ya kijanja ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote tu. So drop your comment kupitia comment section, kisha usisahau kusubscribe. Ni rahisi sana, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari, mastori exclusive mbalimbali za mastaa, na utakuwa umetisha zaidi.